Wilayani Chato mkoani Geita. Naam, naona viongozi wanasogea, namuona Jaji Mkuu pamoja na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia namuona Sheikh wa mkoa yuko hapa, Sheikh wa wilaya yetu ya Chato yuko hapa, lakini vile vile namuona rais wa taasisi yetu ya Al-Hikma inayojenga msikiti huu yuko hapa. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anateremka. Tumpigie makofi jamani, Mheshimiwa Rais. Makofi, makofi mengi vijana kwa Mheshimiwa Rais. Naam, anakuja sasa Mheshimiwa Rais katika eneo ambalo ndilo linaonyesha mchoro wa msikiti wa Al-Huda utakavyokuwa, na Injinia Futo usiwe mbali. Injinia atakayetoa maelezo kwa wapi? Asiwe mbali. Sawa, anasalimiana na viongozi kwa ajili ya makaribisho hapa katika eneo hili la ujenzi wa msikiti. Mheshimiwa Rais, hapa tupo katika eneo ambalo Masjid Huda ndiyo inajengwa, na bila kupoteza muda nimkabidhi Mhandisi Abdalla Futo ili aweze kutuongoza katika kutoa maelezo. Karibu mhandisi.
Shikamoo Mheshimiwa Rais. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, hii ndio michoro ya msikiti wetu Masjid Al-Huda wa wilaya ya Chato. Huu mchoro wa kwanza hapa, hii ndio site plan ya msikiti wetu. Msikiti wetu kwa ujumla una square mita 10,000. Eneo litakalojengwa ambalo ndio eneo la ibada litakuwa na jumla ya square mita 2208.5, na eneo la vyoo pamoja na sehemu ya kuchukulia udhu itakuwa na jumla ya square mita 112.4. Kwa ujumla eneo litakalojengwa litakuwa ni square mita 2320.9 ambayo ni sawa na asilimia 23 ya eneo lote. Eneo litakalobakia ambayo litawekwa paving litakuwa ni square mita 7652.42. Msikiti wetu una uwezo wa kuchukua watu 3,000 wakiwa ndani ya eneo la ibada, na eneo la nje lina uwezo wa kuchukua watu 6,000, ambalo eneo hili la nje litakuwa linatumika kwa shughuli mbalimbali ikiwa ni sherehe, maulidi, sikukuu zaidi, matukio ya harusi na kadhalika. Kwa pamoja ndani na nje, eneo letu la msikiti lina uwezo wa kuchukua takribani watu 9,000. Hii ni mchoro wa kuonyesha plani ya msikiti wetu. Mchoro hapa unaonyesha section ya msikiti wetu ambao headroom yake itakuwa na urefu wa mita 4.7. Huu ni muonekano wa msikiti wetu. Hili ni eneo la mbele wa msikiti wetu, na hapa inaonyesha nyuma ya msikiti wetu. Hili pia inaonyesha muonekano wa msikiti wetu kwa upande wa ubavuni. Huu ni upande wa kulia na huu ni upande wa kushoto. Eneo hili hapa ni eneo ambalo litakuwa inaonyesha sehemu za vyoo. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akitujalia, tunategemea msikiti wetu uwe na muonekano huu. Hizi zote ni picha za muonekano wa msikiti wetu, Mheshimiwa Rais. Mchoro huu hapa wa mwisho unaonyesha jinsi paa la msikiti wetu litakavyokaa. Litakuwa lina mapaa manne na mwaga maji pande zote nne. Ili hapa ni mchoro unaonyesha system ya maji taka ya msikiti wetu. Kwa ujumla, Mheshimiwa Rais, hii ndio muonekano utakavyokuwa wa msikiti wetu na maelezo mafupi kuhusu msikiti wetu. Picha kubwa ya msikiti wetu iko hapa mbele, Mheshimiwa Rais, kama unavyoweza kuiona. Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na heri yake, basi tunategemea kupata kitu cha namna hii. Huo ndio msikiti wetu, Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Naam, tayari Mhandisi Abdallah Fuko ameshatoa maelezo kuhusiana na msikiti huu, na sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti huu unaoitwa Masjid Al-Huda, msikiti ambao utakapomalizika ndani utakuwa na uwezo wa kuchukua waumini 3,000, nje 6,000, na jumla Watakuwa waumini 9,000. Naam, Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Jaji Mkuu, Shehe wa Mkoa, Spika wa Bunge na Rais wa Taasisi ya Al-Hikma, tujiandae jamani kushangilia kwa kupiga takbiri. Naam, anaweka jiwe la msingi. Takbir! Takbir! Haya, makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Ameshaweka jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti wetu. Naam, tayari Mheshimiwa Rais amemaliza. Pana shaka anaenda kusalimia mashehe ambao wamejumuika katika hafla hii. Naam, anaanza pale wa kwanza, anasalimiana na shekhe anayefuata. Mashehe ni wengi, Sheikh Kishki pia yupo. Na kwa hakika mambo ni mazuri. Naam, Sheikh Kishki anamwambia Mheshimiwa Rais hongera kutekeleza majukumu yako. Bado anaendelea kusalimiana na mashehe na viongozi wa dini ambao wamehudhuria hafla hii ya uwekaji wa jiwe la msingi ujenzi wa Masjid Huda hapa katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Naam, Mheshimiwa Rais bado anasalimiana na mashehe na viongozi mbalimbali wa dini.
Hapa Chato msikiti upo msikiti
wa wilaya, lakini huu utakuwa ni msikiti mkubwa zaidi na gharama yake utakapokamilika ni bilioni 1.6 na utakuwa ni msikiti wenye mambo mengi mengi, ikiwemo maeneo ya kupata elimu, na kwa hakika Mheshimiwa Rais bado anamalizia kusalimia na kuna mchoro mkubwa. Naomba Mheshimiwa Rais ukimaliza kwa heshima, naam, anakaa sasa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti hawezi kuwa, Mheshimiwa Rais, msikiti tu, tunajalia sehemu ya elimu, ofisi na sehemu ya watu Waislamu hapo kufanya sherehe yao ya Maulidi, sikukuu ya kusali Salatul Eid na mambo mengine. Inshallah tunatarajia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwaka mmoja Disemba yajayo misikiti iko tayari kwa uwezo wa Allah Jalla fi'ala. Na msikiti tunajenga sehemu ya ibada. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, una sapoti dini yoyote Watanzania yote ambayo wana dini au hawana dini, huna ubaguzi ya dini na rangi. Alhamdulillah, Mungu atakulipia khairi umefanya. Nashukuru sisi Al-Hikma umeumba sisi fahari kubwa sana katika mashindano yetu. Umekuja Ramadhani uwanja wa mpira umehudhuria watu wengi sana, watu dunia wote umeshuhudia. Hii inaonekana Mheshimiwa Rais, pamoja una majukumu kubwa sana na unatekeleza wajibu wako katika nchi hii, lakini pamoja na hayo, lakini unaangalia watu wa dini, unashiriki sherehe mbalimbali. Sisi Al-Hikma tunashukuru kiwanja tumepata, na tutaendelea sisi kuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie nguvu ya kuendesha kuhudumia Watanzania. Bila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi kufanya kitu. Sisi wote binadamu dhaifu. Na mara nyingi nimekusikia Mheshimiwa Rais, Mungu akulipie kila la khairi, unataja Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli sisi binadamu na dunia hii tunakaa muda mfupi sana. Na baba ya Ibrahim, baba wa Nabii Ibrahim alayhi salam, katika Qur'ani ametaja, anasema kaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie neno afanye kitu vizuri, baada yeye kufa watu hawataje kwa vizuri. Sisi tunafanya khairi na wewe unafanya juhudi hii. Inshallah hakuna dunia hii mtu kukaa milele. Baada ya kufa sisi tutaja, wazazi wanakuja akutaje wewe kwa wema na kuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni rais wa Al-Hikma Sharif Abdul Qadir, na tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, uko karibu na watu wa dini, na Mungu akulipie kila la khairi.
na kulinde katika wahasidi wote, maanake kila kheri unafanyika Mheshimiwa Rais, yuko watu wengine hawapendi mambo ya kheri, ni watu wa shari. Tunaomba Allah subhanahu akulinde na amlinde nchi yetu Tanzania, tujalie amani hii ya dumu Tanzania. Wajazakumullahu khair.
Mheshimiwa Rais, naitwa Sheikh Kishki, mkurugenzi wa taasisi hii ya Al-Hikma Foundation. Nitumie fursa hii kukupongeza kwa kazi nzuri sana unayoifanya kwa ajili ya taifa hili. Mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia. Dr. Magufuli ameleta muujiza katika Tanzania hii. Ndani ya muda wa miaka 4 ameweza kufanya mambo ambayo kwa kweli sisi tunaoishi ndani ya Tanzania tusipo appreciate, hakika tutapata dhambi sana. Mheshimiwa Rais, kuna msemo mmoja katika Uislamu unasema, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. Maana yake wakati mwingine jicho linaweza kukataa mwangaza wa jua. Hii haina maana ya kuwa jua halipo. Jua lipo na limechomoza na mwangaza wake umeangaza duniani kote. Lakini tatizo lipo kwa yule mwenye macho, ana ugonjwa wa macho, asiyeona kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, hakika huyo ana ugonjwa wa macho. Na asiyekiri kwa kinywa chake, huyo ana ugonjwa wa malaria. Mheshimiwa Rais, wewe unajua mtu akiugua malaria hata juisi ataiona kuwa ni chungu, wakati duniani hakuna juisi ambayo ni chungu. Kumbe tatizo haliko ndani ya juisi, tatizo muhusika na malaria ni mgonjwa, Mungu atam.